Taarifa nilizonazo hapa nitazifuatilia zaidi. Taarifa ambazo nipo nazo wakati naendelea na taarifa mbalimbali za kimataifa ni kwamba Yanga wameachana na kocha wake. Taarifa ambazo nipo nazo Yanga mambo bado hayajatulia kwenye benchi lake la ufundi, na sasa kuna habari ambazo zinakwenda kushtua mashabiki wake.
Mzee wa intensity
Leo jioni, wakati wa mazoezi ya kikosi hicho cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kikijiandaa na mchezo wa ligi kuu utakaochezwa Jumatano Februari 5, 2025 dhidi ya Ken Gold utakaochezwa uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam, kuna habari zimesikika kwamba kocha Sead Ramovic akishamaliza mchezo huo dhidi ya Ken Gold atafunga virago vyake na kuondoka Jangwani.
kwamba anasema
Kuna sababu ambazo zinatajwa, umeelewa?
anaenda wapi? Sababu sasa.
Lakini mpaka wakati huu ni kwamba ashawaaga wachezaji.
Sababu zinazotajwa.
Ikiwemo hii haina comeback.
Sababu zinazotajwa.
Haina
Kwa hiyo kama anaondoka saizi inatupa picha kwamba Yanga alifanya makosa kumleta.
Sasa yani
hivi kuna ngoja kwanza
Watangaze official tufurahi.
kauli kama hii haichambuliki.
tusubiri official statement so far.
Ndio anasema haichambuliki.
Tusubiri nini? Official statement so far.
Naona nimesema kama
Hiyo pia nimeiona pia of course chanzo ambacho mimi nimekipata hapa kwa haraka haraka ni kutoka Mwananchi, gazeti la Mwananchi.
wananchi
Sasa Wakanda, tupo nje hapa of course ya bara la Afrika.
Na moja kati ya wadau wangu kabisa.
Ikatokea mkurugenzi wa
yale yale tuliotabiri yale yale
ufundi, kocha wa zamani wa kikosi cha KMC anaitwa nani?
na Azam
Abdul
Abdulhadi
Hamid
Amil
Mwale
Molin
Morin, akawa chief coach wa kikosi hicho. Kuna ubaya kumaliza hili duru la mwisho?
au bwela tu hapo
kumaliza duru la mwisho kwa sababu ni mashindano ya ligi, haitakuwa move mbaya.
Haitakuwa. Okay, tuondoke hapa barani Afrika so far. Miguel Gamondi, kocha ambaye alizungumzwa kwamba ana majivuno, kiburi cha kwake, sijui ana kundi kubwa la wachezaji ambao ameshindwa kuwahandle. Leo hii taarifa nyingine ambayo imetokea kwa sasa imekuwa confirmed ni yeye kuelekea kule Libya.
rafiki zake
Vile kitakwimu, wazee takwimu, amepanda ameshuka?
ameshuka.
Ameshuka. Na kwa nini tuzingatie kwamba ameshuka? Vitu gani vya kuzingatia?
Unaangalia daraja la timu ambayo wanaenda, nikisema daraja nitakuwa sio sawa. Kiwango cha hiyo timu kwa wakati husika na michuano ambayo wanashiriki. Ya Libya kwenye ramani ya soka Afrika imepotea muda mrefu sana. Timu zao zinapata tabu. Na ndio maana wanatumia nguvu kubwa kusajili wachezaji wengi wakubwa ili kuirudisha Libya kwenye ushindani. Si taifa ambalo lina historia kubwa sana kwamba alikuwa shindani sana, bado amechukua makombe mengi, hapana, lakini walikuwa na daraja lao tunawaona. Kwa mfano wa Tripoli mara ya mwisho 21 walifika mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho ule mwaka ambao walicheza na Mashujaa hapa. Lakini baada ya pale ni ngumu sana kuweza kuziona. Msimu uliopita alikuwa na Abu Salim kwenye hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini msimu huu hatujaiona tena. Kwa hiyo kutoka Yanga ambayo msimu 22-23 finali ya kombe la shirikisho. 23-24 robo finali ya ligi ya mabingwa. Ukiangalia kwenye CAF ranking nafasi ya 10 ni timu fulani ambayo ya daraja la juu ambayo ukisema mimi nafundisha Yanga watu wanakuwa wanapata kitu. Yes.
Wanakuelewa kijua.
Upo sehemu fulani. Yaani hata soka la Tanzania kwa ujumla tu, ligi ya Tanzania ilivyo, timu hizi Simba na Yanga kuna eneo ambalo zimesogea sana kuliko timu za Libya. Kwa hiyo kwenye eneo la timu kufundisha ikoje kwa wakati huo kwenye mashindano makubwa ya level kubwa ameshuka. Lakini kifedha inawezekana kama amezingatia hela kubwa kwa sababu pia wale hivi sasa wana hiyo projects.
Kiuchumi.
Yes, kiuchumi inawezekana
Wanataka kurudi kwenye ramani ya ushindani.
ramani ya ushindani. Yes. Ile movie yake ya Raja ingefanikiwa kutiki angekuwa ameenda sehemu sahihi sana kwa sababu licha kwamba Raja ameishia hatua makundi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, lakini garantia ya Raja kurejea msimu ujao kwa kiwango kikubwa ipo kwa sababu wana huo uchumi, wana hilo daraja, kuwezekana akafanya sajili chache, timu ikitulia kuona tena msimu ujao hapo Champions League unafika nusu finali, haitakuwa story. Lakini huku mimi naona fedha atapata kwa hakika, lakini kupata mashindano makubwa robo finali, si finali kidogo atapata tabu.
Kama ilivyokuwa Yanga.
Kama ilivyokuwa Yanga atapata tabu kidogo.
Yes. Al Nassr ndio timu ambayo ameenda.
Yes.
Takwimu amezitoa hapa Wakanda nani Nsajigwa kwamba timu alioenda level alofikia Young Africans hajaifika, lakini wana quarter final moja kama sio 19 20 kombe la shirikisho Barani Afrika.
Ya, wanao huko nyuma.
Wanao moja. Labda kwenye ligi ya mabingwa ndio kidogo changamoto.
Yeah, kombe shirikisho.
Lakini kwa final hiyo Yanga hajagusa.
Hata kwenye kundi lao, kwenye ligi yao wako na Al Ahly Benghazi wako nafasi ya pili.
Benghazi.
Al Nassr Benghazi wako nafasi ya pili.
Mfumo wa ligi yao wanacheza kwa nani?
Wa makundi.
Kwa makundi.
Yeah.
Maana wao wapo nafasi ya pili. Okay. Kwa hiyo ulitamani labda kitoka hapa Tanzania tumeona ligi kama South Africa, wapi Egypt humo.
Sio Saudi tu, unaweza ukaenda Saudi alafu kwenda Polokwane City utakuwa umeshuka vile vile. Yaani umeenda timu gani? Kwa sababu angeenda kwa mfano labda Saudi ameenda Mamelodi, Orlando, yupo daraja lile. Nabi kutoka FAR Rabat kwenda Kaizer ameshuka.
Ameshuka.
Yes, ndio yeye anapambana nao kuirudisha on the level.
Morocco.
FAR Rabat ndio wapo robo finali.
Lakini kuna wakati mwingine pia kocha unapimwa hata kwa level kama.
Na
Maana kina Carlo Ancelotti kwa tunashuhudia yani ambao wana status za Real Madrid, si Chelsea wapi.
hapo nenda Everton.
Mtu ameenda Everton.
Unajua
Unaenda una prove na ndio kazi ya ukocha pia.
hata Miguel Gamondi statement kwenye mpira wa Afrika ni hii aliyoitengeneza Young Africans.
Kubwa zaidi Young African. Sio kwamba alikuwa na status kubwa sana.
Amepita Wydad Casablanca akiwa kama kocha wa muda kwenye matukio ambayo atafukuzwa kocha mkuu, yeye ndio anakuwa kocha wa muda, kwa sababu Wydad mara nyingi alikuwa anaajiriwa kama mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo akifukuzwa kocha, yeye ndio anakaimu ile nafasi ya kocha mkuu, atawapeleka eneo fulani. Hiyo ndio ilikuwa legacy yake ndani ya Wydad. Anatoa taji na Mamelodi Sundowns mwaka 2005.
Ndio.
2005 ni traditional football, mpira wa zamani. Kwenye huu mpira wa kisasa, ID ya kile ambacho Gamondi anacho ni hichi ambacho amekuja kukifanya ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa bahati mbaya kwa hivi sasa aliondoka Yanga kwenye muda ambao hizi klabu kubwa barani Afrika zote zimeseto.
Sawa sawa.
Yaani hamna klabu kubwa Afrika ambayo inaweweseka kwenye technical bench. Labda Raja Casablanca ambaye Raja walishamu approach na walikuwa nakaribia kukamilisha naye deal, lakini baadaye deal likafa. Japo walishafanya consultation naye kwamba njoo ufundishe timu yetu. Kwa hivi hizi klabu nyingine zote kubwa hazina tena changamoto kwenye technical bench. Wydad wana Rulani Mokwena, Ahli wanaye pale Marcel Koller. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wana Miguel Cardoso, yuko ameshasettle na timu yake pale.
Ndio.
Kwa hiyo nafasi ya Miguel Gamondi kurudi kwenye timu ilikuwa ni kwenda kwenye timu ambayo yes, hivi sasa kwenye daraja hawapo kule tena, lakini wapo kwenye phase ya kurudi tena kwenye ukubwa. Yani Al Nassr namuongelea sasa hivi, soka la Libya limekufa.
Ndio.
Lakini nahisi wiki iliyopita hapa niliwapa project ya Libya namna ambavyo inafufuka hivi sasa.
Namna ambavyo wanapambana kurejea kwenye ushindani, yes.
Yes, namna ambavyo wanapambana kurudisha ule ubora wao. Vilabu vimepewa fedha za kutosha kutoka serikalini kuhakikisha kwamba zinasajili wachezaji imara, wawekezaji wamewezeshwa. Hii yote si kwa sababu wa for fun, lakini kuhakikisha kwamba soka la Libya linarudi. Kwa hiyo kwenye kurudisha soka la Libya utahitaji personnels ambao wana uwezo wa kukurejesha kule juu.
Okay,
Hao personnels hawatakuwa makocha wa kawaida, hawatakuwa wachezaji wa kawaida.
ndio.
Utahitaji big names, na ndio maana si ajabu walianza na mtu kama Micho. Tumemwona Micho akiwa Libya, ametoka Micho, sasa hivi tunamuona amepita pale kocha wa Simba aliyekuwa alienda sasa hivi Uarabuni, Franco.
Yes.
Pablo Franco amepita Libya ndani ya space ya miaka miwili.
Pablo.
Ametoka Pablo, amepita sasa hivi Didi Gomes da Rosa pale Libya, yupo pale Libya sasa hivi.
Ndio yupo huko.
Na anatoka huyo anakuja Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo wanaajiri personnels wenye majina makubwa tayari barani Afrika. Angalia wachezaji pia ambao wanawasajili.
Lakini hizo project hata kwenye mataifa mengine makubwa, mfano China, nani hawa, wakapeleka hata wachezaji wenye majina makubwa.
Yeah. Kwenye
The issue ilikuwa ni usimamizi, inawezekana kuweza kufikia kwenye nchi ya ahadi.
Yeah.
Lakini tukirudi, kuna wakati wanafanya judgment hapa kwamba timu zetu shiriki kwenye michuano ya CAF, inaonekana quality ya wachezaji ndio inawabeba na sio ligi. Mfano mjadala wa juzi ilikuwa ni intensity, neno ambalo liliibuliwa na kocha of course Sead Ramovic.
Yeah. Sid.
Kama tunaamini kwa engo zungumzia kwamba serikali imeamua kutoa pesa sasa kwa hizi club wahakikishe kwamba wanafanya investment ya kutosha, warudi kwenye ushindani. Tutategemea hiki ambacho nakizungumzia kwa sasa, ndani ya muda mfupi Libya inakuwa na timu ambazo ni shiriki kwenye michuano ya CAF ambazo ni shindani kwa kutumia quality ya wachezaji, ama watahitaji kutumia zaidi ubora wa ligi yao ili waweze kushindana na michuano ya CAF.
Libya wanafanya vyote.
Yani kwanza wanaithaminisha ligi. Kwenye kuithaminisha ligi tumeona wameanza na miundombinu, sasa hivi wanajenga viwanja vingi iwezekanavyo.
Vya kutosha.
I think mwezi ujao wanazindua dimba lingine, Benghazi Stadium.
Amani saizi isharejea.
Inazinduliwa tu mwezi ujao hapa. Hii si bahati mbaya kwa sababu wameona kwamba tuithaminishe ligi yetu, lakini at the same time hizi klabu ambazo wanaamini zina uwezo wa kucompete kwenye stage za barani Afrika na zenyewe pia zinawezeshwa. Al Ahli Tripoli wa msimu uliopita sio Al Ahli Tripoli wa msimu huu. Kwa 95% Al Ahli Tripoli amefanya usajili wa wachezaji wenye majina makubwa kweli kweli.
Kwamba kapanda.
Tutamwongelea Mabulu, lakini kuna watu pale alienda akawafuata Esperance, kuna watu wamewafuata sijui Morocco. Wote hawa wanawasembo, si bahati mbaya, anajua standard ya kucheza barani Afrika, utahitaji uwe una wachezaji wenye haiba ya michuano ya Afrika.
Kwa hii project na ya Saudi Arabia inaweza kufanana.
Kwa hiyo
Hii ambayo tunazungumzia leo, Saudi Pro League.
Saudi, kuna utofauti wa namna ambavyo ligi ya Saudi inaendeshwa na hao wa Libya walichokifanya. Sababu Libya walichokifanya, hata ile exposement ya fedha walizoziweka haiwezi kalingana na ligi ya Saudi Arabia. Saudi Arabia hata ukiangalia aina sajili ambazo walizifanya wanapoithaminisha project yao ni tofauti na wanazozifanya hivi sasa.
Na kingine hapo hapo kwa kuongezea, utofauti ambao upo kwa ligi ya Libya na Saudia ni kwamba Libya walishawahi kuwa bora, ila wanachokifanya sasa hivi ni kurudi kwenye nyakati zao
Na
Lakini nguvu walioitumia sasa ni kubwa.
ambazo sasa utofauti wa Saudia ni kwamba haijawahi kuwa bora. Yaani ligi ya Saudia haijawahi kuwa bora. Walichokuwa wanakifanya sasa ni kama walichokuwa wanakifanya China. Yaani kujaribu kutengeneza mazingira ambayo yataikuza ligi yao na so far walilenga zaidi kwenye issue ya kuomba kuhost World Cup kwa sababu ya wao kuanza kufanya sajili hizi, hiyo issue inafahamika. Kwa hiyo hapo ukiangalia utofauti ni kwamba huyu alishawahi kuwepo, lakini kuna sababu zingine ambazo zipo nje ya uwezo wake zilitokea ndio ambazo zikapelekea utofauti.
Zilitokea katikati. Okay, kwa hiyo mwisho wa siku wa kanda nafikiri tumpe nafasi
kama nilivyosema, yani kama nilivyosema hapo awali kwamba watu wa Libya, Al Nassr sasa hivi wao wanachofikiria ni kwamba tuchukue kocha atakaye kuja kuziongezea thamani club zetu kwenye ufundi uwanjani pamoja na jina.
Gamondi. Sawa sawa.
La ukishakuwa na Gamondi sasa hivi anakuwa anageuka story. Unapomwongelea Miguel Gamondi sasa hivi umuongelee Gamondi wa miaka 5 nyuma.
Ndio.
Unaongelea moja kati ya sensational coaches. It's the same as unapomwongelea Nasreddine Nabi sasa hivi. Yaani tumchukulie tu yule Nabi anayeondoka Young Africans, sio Nabi ambaye alijiunga na Yanga. Kwa hiyo kocha, timu yoyote ambayo inampata kocha kama Nabi, timu ambayo inampata kocha kama Miguel Gamondi, lazima itatengeneza hiyo headlines.
Gamondi, yes.
Kwa hiyo alichokifanya Al Nassr, wamechukua profile sahihi kulingana na project walionayo. Kushuka ama kupanda kunategemeana pia na sehemu atakayoenda, wana malengo ya aina gani. Kwa sababu utashuka kama sehemu unayoenda malengo yake pia hayaendani na kile ambacho wewe una uwezo wa kukiofa. It's the same as Ancelotti kwenda Everton.
Ndio.
Ameenda kwenye klabu ambayo haiwezi kamuongezea thamani kwa sababu Everton falsafa yao ya usajili ni ndogo. Watasajili wachezaji second class players. Watawakuza pale baadhi ya wachezaji wao, watacheza ligi. Mafanikio yao makubwa ni status ya kumaintain Premier League position, wamemaliza. Lakini ukimwangalia Ancelotti ana profile aina gani kubwa, ile move ya yeye kwenda Everton pale alishuka, lakini akarejea.
Okay.
Kuna mtu anaitwa Jose Mourinho, move ya kwenda AS Roma, move ya kwenda Fenerbahce, move ya kwenda sijui Tottenham Hotspur. Tukianza na hii ya Tottenham, pale Mourinho alilishusha daraja lake. Kwa hiyo hii move ya Gamondi itathaminishwa na kama atafika Al Nassr atakutana na project ambayo inaendana na kile ambacho anakihubiri on paper.
Okay.